Leo tumeweza kufanya ziara katika miradi miwili katika mkoa huu wa Iringa. Ziara ambayo tumeifanya ambapo tumeweza kuona miradi inayotekelezwa chini ya Wizara ya Elimu na mradi mwingine ambao unatekelezwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum. Kiufupi ni kwamba tumeridhishwa sana na miradi yote miwili. Tukianzia na ule mradi ambao upo chini ya Wizara ya Elimu ambao unajengwa katika Chuo Shirikishi cha Mkwawa, ambacho tumeweza kuona ujenzi wa maabara ya viumbe hai. Ukarabati unakwenda vizuri na kwa kweli imetolewa fedha ambayo ni kiasi cha bilioni, imekadiriwa kutolewa bilioni 1 ya ujenzi huo, na lakini vile vile tumeweza kuona ni jinsi gani mradi huu ulivyotekelezwa. Umetekelezwa chini ya mkandarasi ambaye ni Suma JKT. Ujenzi huo umekwenda vizuri na tunategemea kwamba ni jengo ambalo ni la maabara na jengo hilo litatumika katika kuwafundisha vijana wa chuo na kuweza kupata elimu ambayo imeweza kutarajiwa. Kwa hiyo tunaona mradi umekwenda vizuri. Na leo na hapa tulipo tumekuja kumalizia mradi mwingine ambao ni mradi ambao uko chini ya wizara hiyo ya maendeleo ya jamii, na kwa kweli tumeweza kuona kwamba tumekuta hali ya chuo hiki si nzuri sana, na kwa kweli wabunge wamesikitishwa, na lakini tumeweza kuona kwamba ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliliona hili, na ndio maana akaanzisha wizara maalum ya maendeleo ya jamii ili sasa serikali iweze kutizama miradi ya maendeleo ya jamii vizuri. Na kwa kweli tumeona na katibu mkuu ameeleza wa wizara hii kwamba sasa serikali itakwenda kujenga vyuo hivi. Wana vyuo 8 vya maendeleo ya jamii nchini, sasa wanakwenda kuvikarabati na watatenga fedha ya kutosha kuhakikisha kwamba vyuo hivi sasa vinapata ukarabati wa kutosha, lakini vile vile kuweza kudahili wanafunzi wa kutosha, kwa sababu tunatambua kwamba vyuo hivi au wataalamu hawa wanaozalishwa katika vyuo hivi wanakwenda kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya jamii, ikiwemo utambuzi wa lishe bora, mambo ya magonjwa yasiyo kuambukiza, kuweza kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kabisa sasa serikali inakwenda kurekebisha vyuo hivi na viweze kutenda kazi inayotakiwa au ile ambayo imekusudiwa.